HIV vimeripotiwa kuongezeka miongoni mwa vijana ambao wamebaleghe. Ila kuna kundi jingine lililo kwenye hatari ambalo limesahaulika, nalo ni kundi la wazee wanaoishi na HIV, kwani bado wanahitaji uangalizi kuhakikisha wanapata dawa na lishe bora. Haya yalijitokeza katika kongamano linalofanyika Mombasa ambalo limewaleta pamoja wadau kujadili vita dhidi ya maambukizi ya HIV humu nchini. Beldin Waliaula na taarifa zaidi.
Kisa cha kwanza cha virusi vya HIV kiliripotiwa mwaka wa 1984 na wale waliopatikana na virusi enzi zile, siku zao za kuishi zilikuwa za kuhesabu. Unyanyapaa dhidi ya walioathirika na virusi vya HIV ulikuwa juu na wengi walikata tamaa ya maisha, ila hali ni tofauti sasa. Kampeni za kupunguza unyanyapaa zimefanikiwa pakubwa na watu wenye virusi wanaishi maisha ya kuheshimika. Karen Omanga mwenye umri wa miaka 58 ni mkazi wa Limuru na mama ya watoto watano. Amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu kuhusu virusi vya HIV.
Na wakati nilivyoenda kupimwa ilikuwa mwaka 2004. Nikaenda nikapimwa, nikapata niko na virusi, lakini sikumwambia yoyote. Nikaenda nilipimwa, sikuamini, na nilipimwa mara karibu 5.
Ila anasema safari haijawa rahisi.
Wakati ule ilikuwa ukipatikana uko na virusi, we unajua tu the next thing ni kifo. Lakini nashukuru Mungu kwamba wakati nilianza madawa, nimemeza madawa vizuri na nikaweza kuishi vizuri mpaka saa hizi niko na wajukuu.
Ila kuzeeka ukiwa na virusi vya HIV kuna changamoto zake.
Utakuta ugonjwa kama wa hypertension, high blood pressure, low blood pressure. Unakuta saa zingine unaona nimevaa miwani, nakuta saa ingine sight inakuwa iko na shida kwa wale ambaye ni wazee.
Julieta Nyagothie ni mkazi wa Laikipia. Ameishi na virusi vya HIV kwa miaka 26. Kwa sasa ana umri wa miaka 66.
Mimi nilipimwa mwaka wa 2000 na nilipopimwa nikakosa madawa sababu Nanyuki haikuwa madawa. Nilikaa mpaka 2004.
Anasema matibabu ya HIV yameimarika kadri siku zinaposonga. Hapo awali dawa hazingepatikana kwa urahisi, ila sasa uvumbuzi unapoimarika, wale wanaoishi na virusi vya HIV wanatumia tu tembe moja kwa siku, tofauti na ilivyokuwa awali.
Dawa ambayo tunatumia wakati huu inaitwa DGT. Hii ni dawa kali sana, hutaki hata siku moja kusahau kuimeza. Ni lazima uhakikishe ya kwamba umeiweka karibu ili uweze kukumbuka kutumia hiyo dawa.
Ila idadi ya wale wanaozeeka na virusi vya HIV inapoongezeka, maswali yanafaa kujibiwa. Ni vipi taifa litahakikisha kundi hili la watu linaishi maisha ya kuridhisha? Daktari Lazarus Momanyi anafanya kazi na shirika la NASCOP. Anasema kunao wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 80 sasa wanaoishi na virusi vya HIV bila changamoto yoyote. Wazee wanaoishi na virusi vya HIV wamo kwenye hatari ya kupata magonjwa mengine ambukizi na magonjwa yanayoambatana na uzee.
We have also seen that some of the ARVs that are giving them have some side effects, including effects on the liver and the kidneys and so on. So one of the things we are really asking ourselves, what is that needs to be done to ensure that we don't have these complications?
Beldin Waliaula.